Thomas, naomba utupe mwongozo.
Asante sana kaka Hilmi kwa michango mingi ambayo imetoka. Nafikiri kuna kakaangu mmoja hapo amesema hii mada kwa vyovyote vile hakuna muungano, imekuwa kama ni conclusion ya huu mjadala wetu wa leo. Sasa nitajaribu kuuamsha tena huu mjadala katika njia nyingine kuhusiana kwanza na kupitia huo muungano wenyewe au article ya union kutoka katika paragraph number 1, number 2 na number 3 mpaka katika kipengele number 1 na number 2 kuweza kuona hayo ambayo nilosema kwa vyovyote vile hakuna muungano, au kutoka na hiyo mada ambapo inavyosema kwa vyovyote vile hakuna muungano wa Tanzania. Ukiangalia paragraph number 1 itabidi niache kwa sababu haina maelezo, kwa sababu kama inavyoeleza ni article tu ya union au article ya union between Republic of Tanganyika and the People Republic of Zanzibar. Kwa nafikiri haina haja ya maelezo, lakini nikija katika paragraph number 2 inasema we are the government of the Republic of Tanganyika and the people of Republic of Zanzibar. Nikisimama katika suala hili, nafikiri ile suala liliulizwa mara ya kwanza na watu liliwajengea hofu kuhusiana na umoja wetu, mshikamano wetu, udugu wetu na kama muungano huu utavunjika. Hebu tuiangalie hii paragraph namba 2. Anasema we are the government of the Republic of Tanganyika and of the People Republic of Zanzibar, being mindful of the long association of the people of this land and the tie of the kinship and amities. Ya, nikisema kwa tafsiri ambayo isiyo sahihi ni kwamba kwa kuwa sisi ni serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, zikikumbuka mshikamano wa muda mrefu wa watu wa nchi hizi mbili na uhusiano wao wa undugu na urafiki katika kuleta ushirikiano huo na katika kuimarika kwa mahusiano haya na kuendeleza umoja wa Kiafrika, wameamua kuziunganisha au kuungana kwa jamhuri hizi mbili, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hapa pana nukta ambayo na nini, kwa hiyo inaonyesha ni kwamba kabla ya muungano huu ni kwamba tayari inaonyesha wazi ni kwamba tulikuwa tuna mahusiano mazuri, tuna mshikamano, tuna udugu wa kidamu, tuna mahusiano ambayo hatuwezi tukaielezea sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kikavunjika ati kwa sababu ya hichi, kwa sababu tayari katika nchi mbili hizi watu walikuwa wameshaungana, ni watu wa moja, wenye damu moja, wenye mchanganyiko, mahusiano mbalimbali katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo hii ukiangalia, hii ni paragraph namba 2 ya katika hiyo article ya union ambayo inazungumza. Sasa tukienda katika paragraph number 3 anasema and we are the government of the Republic of Tanganyika and the People Republic of Zanzibar are desires the two republic shall be united in the one sovereign republic in accordance with the article of hereafter contained. Kwa tafsiri ambayo sio sahihi sana, na kwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zinataka jamhuri hizi mbili ziunganishwe katika jamhuri moja yenye mamlaka kuu kwa mujibu wa ibara zilizomo au zifuatazo hapa chini. Kwa hiyo hiyo ni article of union ambayo sasa ukienda mbali kabisa ukiziangalia hiyo, anasema if they are agreed between the government of Republic of Tanganyika and the People Republic of Zanzibar as follow. Kwa kuwa imekubaliwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kama ifuatavyo. Kitu gani ambacho imekubaliwa au wamekubaliana? 1. Republic of Tanganyika and the People of Republic of Zanzibar shall be united in one sovereignty Republic, yaani serikali ya jamhuri ya watu, serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na serikali na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitaungana na kufanya kuwa sovereignty au jamhuri yenye mamlaka kuu. Kwa hiyo hii hoja ndio inayotumika sana, ambayo imo katika katiba, ambayo ukitafsiri ndio inaoleta matata na mashaka makubwa, ambayo kakaangu Awadhi aligusia pale awali, ambayo hii One Sovereignty Republic, ambayo hii ya kuunda jamhuri ndiyo inayotumika kusema ni kwamba nchi au inaunganishwa kufanywa nchi moja. Kwa hiyo hii ndo hoja ambayo inayotumika sana. Sasa mimi naomba nisimame katika hii nukta. Hebu ukiangalia katika muktadha huu, naweza nikaitolea kwa wale ambao wanaweza kuangalia na waangalie resolution ya Umoja Mataifa ambayo nchi moja inakuwa na sovereignty mbili. Mfano nchi hiyo ukiangalia katika resolution 242 ya Umoja Mataifa ya mwaka 1948 ni kwamba inazungumzia hiyo baina ya Palestine na Israel ni nchi moja, lakini ukiziangalia pale pana sovereignty na sovereignty ambazo ni mbili. Lakini hebu tuangalie Texas ambayo iko Marekani. Kama inavyoeleweka katika historia ya Marekani, Texas kabla ilikuwa tayari muungano wa Marekani upo, lakini ilikuwa ni free sovereignty vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaona unawezekana ukawa na sovereignty ndani ya sovereignty au ndani ya nchi ukawa na sovereignty mbili. Kwa hiyo hiyo ni aina moja ambayo ya mambo ambayo yametokea. Sasa anasema during the period from the commence of the union until the Congress of Assembly provide for article number 7 shall have met and adopted the constitution of the United Republic hereafter or thereafter refer to the interim period of the United Republic. Kwa hiyo ukiangalia hapa anasema katika kipindi cha kuanzia au kuanza kwa huu muungano hadi bunge maalum linaloelezwa katika ibara ya 7 litakuwa na kupitisha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Jamhuri ya Muungano itajulikana kama ni kipindi cha mpito ya Jamhuri ya Muungano. Swala linakuja, je, bunge hili liliitishwa? Kwa hiyo ina maana ukiangalia katika swala hili ni kwamba ili bunge halikuitishwa. Kwa hiyo ina maana katiba iliyofuata kuanzia hapo, ina maana hiyo katiba haikuwa sahihi, kwa sababu hilo bunge ni kwamba halikuitishwa. Lakini vile vile anasema katika article A, appointed commission to make proposal for the constitution for the United Republic. Vile vile kulikuwa kuitishwa kamisheni ya kupeleka mapendekezo ya kuanzishwa hiyo katiba. Vile vile kama inavyoeleweka, siku ya pili tu au siku ile ile baada ya kutangazwa huo muungano, ni kwamba suala hili aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano alilipiga chini, na ni kwamba haikuanzishwa hiyo tume ya kupeleka mapendekezo ya katiba ya muungano. Kwa hiyo naomba nisimamie hapo kwanza. Kwa hiyo ukiziangalia hizo topics ambazo au hizo paragraph ambazo nimezisoma, unaweza ukapata picha ya kwamba mpaka hapo unaweza kuona ni kwamba tayari kulikuwa kumeshavunjwa huo mkataba wenyewe wa muungano. Sasa ndio pale asubuhi au pale tulipokuwa tunaanza huu mjadala niliposema ya kwamba sitaki leo tuingie katika suala la maridhiano la ratifications kama linavyotamkwa, kwa sababu ni kwamba nataka tusimamie katika hivi vipengele vya mwanzo tu ambavyo tuanze kuona uhalali wake na vile vile katika uchambuzi wake. Lakini jambo moja ambalo la kufurahisha zaidi, ukiangalia huo mkataba wenyewe ni kwamba katika paragrafu ya mwisho kabisa au ya second tiro ya hiyo paragraph ambayo nayo inaleta mtihani, ambayo kama ulivyomsikia hapa kaka Libe aliwahi kuzungumzia swala hilo, ni kwamba alijaribu naye kuliuliza. Anasema is a witness where Julius K. Nyerere, the president of the Republic of Tanganyika, and Abeid Amani Karume, the president of the People Republic of Zanzibar, have signed this article. Kwa hiyo hawa wawili ndio waliosign hiyo article in duplicate.
at Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar wao kwa muktadha huo walikawa hawana hiyo copy, hawana hiyo original copy, bali walikuwa na hiyo copy, yani duplicate, on this 22nd day of the April mwaka 64. Kwa hiyo kwa muktadha huu unaweza ukaona ya kwamba Zanzibar wao hawana hiyo original copy, bali wao wana hiyo duplicate. Kwa hiyo katika muktadha wa kisheria za kimataifa nafikiria kwa wale ambao wanaelewa au nafikiri ambaye kaka Wazi yupo na wengineo, nafikiri leo labda naye kama yupo anaweza akatuambia katika makubaliano ya mikataba ya kimataifa kawaida ni kwamba saini au document inakuwa pande mbili zinakuwa original. Hakuna kwamba mmoja anachukua original na mmoja anabakia na copy. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba huo tayari ni utata mwingine ambao unajitokeza. Kwa hiyo ndio maana ukakuta hata Wazanzibari walipokwenda kuomba kutaka original copy, kutokana na kwamba baada ya kuisoma hii sasa article, unaweza kuona kwamba Zanzibar wao kwa upande wao hawana original ya document kuhusiana na suala hili. Alafu sasa ukiangalia katika mstari wa mwisho kabisa wa hiyo article inaitwa Article of Union, inazungumza suala la uongo kabisa. Anasema passed in the National Assembly on the 25th day of the April 1964. Kwa hiyo anasema hii ni kwamba imepitishwa na bunge la kitaifa au mkutano wa kitaifa tarehe 25 ya mwezi wa April mwaka elfu mbili, mwaka 25 April mwaka 64. Sasa jiulize, huu mkataba ambapo unaposainiwa ni kwamba nasema ni kwamba uanzishwe hiyo tume, lakini hapa tunaambiwa kwamba imepitishwa tarehe 25 naona katika bunge au mkutano wa kitaifa. Sasa unaweza ukaona jinsi gani uongo uliotumika kuhusiana na suala hili la muungano ambapo kama inavyosomeka katika hiyo Article of Union na hizo habari ambazo tunazisoma, angalia paragraph ya mwisho kabisa na secretarial na hiyo in the witness, ambayo unaweza ukaona suala hilo jinsi gani lilivyo. Sasa hayo ni baadhi tu ya utata. Sasa sitaki kuingia leo, kama tulivyosema, hatutaki kuingia katika suala la ratification wala hatutaki kuingia katika suala la mambo mengine. Sasa tunachoweza kukijadili hapa sasa, kama mkataba ile siku ya mwanzo tu umevunjwa, kwa sababu kilichotakiwa ni kuanza kuanzishwa commission ya watu wa kupendekeza hiyo katiba ya mpito, ni kwamba hicho kitu hakikuwepo, na kuanza kutumika kwa mkataba ni kwamba ilikuwa inatakiwa iwe na interim constitution au katiba mwanzo ambayo alikuwa rais wa jamhuri aliizuia, ambayo ilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja alizuia. Sasa vipi sheria za kimataifa zinazungumzia kuhusiana na suala hili linalohusiana na suala la mikataba ya kimataifa? Sasa ukienda katika suala hili ambalo tunalizungumzia katika muktadha wa suala za katika masuala haya ya kimataifa, hebu tujipitishe kidogo, hebu tujipitishe kidogo tu katika muktadha kama huu. Anasema hebu tuone ambayo tunasema for the purpose of the present Article of Union, au kwa madhumuni ya mkataba huu wa maridhiano ya muungano, anasema a treaty means an international agreement concluded between the state in the writing. Kwa hii inaonyesha ni kwamba huu mkataba au hii article ni makubaliano ya kimataifa ambayo yanafungamanishwa baina ya serikali mbili kwa maandikiano. Sasa anasema unapoisoma article hiyo, anasema lazima au anasema ni kwamba ni lazima uiangalie ibara ya 17 ya mikataba ya kimataifa ambayo imepitishwa kuhusiana na suala la katika I mean, suala la ratifications law na international treaties ambazo zimesainiwa mjini Vienna. Sasa ukiangalia katika hiyo article namba 17 ambayo inazungumzia suala hilo, hapo sasa ndo unaanza kuanza kupata masuala mengi ambayo tunashindwa kupata majibu yake, ambayo yanaleta changamoto na ndo maana tukatoa conclude ama tukatoa huo ulinganifu wa mwisho ya kusema ni kwamba hakuna muungano. Kivipi sasa?
Naomba tuisome hii article number 17 ambayo tumeambiwa ndio ambayo ndio inakuwa na nini. Anasema without prejudice of article 19 to 23, bila ya kuathiri vifungu vya namba 19 mpaka 23, the consent of the state to be bound by the part of the treaty, bila yani kwa kufungamanisha na huo mkataba wenyewe, uhusika wa huo mkataba utakuwa affected au utaweza kufanya kazi only the treaty so permitted to other contract state so agreed, kama vile ambavyo mkataba huo umekubalika. Sasa ukiangalia kipengele hichi na yale masuala ambayo tumeyazungumza mwanzo, unaweza kuona ni kwamba hayo mambo ambayo yalikubalika yamekuwa avoid, yamekataliwa, yani hakufanyika, yameachwa. Kwa hiyo sasa hapa unaanza kupata mashaka. Hicho ni kipengele, hiyo na article 17 ambayo para moja, lakini ukija katika para mbili anasema the consent of the state to be bound by the treaty which permits the choice between the different provisions in the effective only is made clear of the which or previous of the consent of related. Ukitizama hichi kipengele cha tatu kinazungumzia ni suala yale mambo ambayo ule mkataba wenyewe yameeleza, ambayo yalikuwa yamechaguliwa na kuelezwa kwa uwazi kabisa, ndiyo ambayo yalikubaliana ndiyo yatakayokuwa na uhusiano wa huo mkataba wenyewe. Sasa hapa unaweza ukapata picha. Sasa ndio maana yale masuala mengine yote ambayo yanakuja katika muktadha huo, ndio tunaposema ni kwamba hakuna muungano kuhusiana na haya masuala katika article number 17 para 1 na para 2 ambayo ipo katika hiyo International Treaty, Law of the Treaty ambayo imekuwa ni convention katika Vienna. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ndio maana tuliposimama pale tukazungumza ya kwamba hakuna suala hili au hakuna jambo hili katika muktadha mzima wa hilo suala ambalo tunalozungumza la muungano. Kwa hiyo haya ni sasa, sitaki kuzungumza sasa hivi, kwanza nisimamia katika hiyo para 17 ambayo hiyo nasema ni kwamba haiathiri without a prejudice, ambayo haiathiri katika namba 19 mpaka namba 23. Hapo tutaanza kuyasoma baadaye ili kuweza kuona yanahusiana vipi na mkataba wetu huu, jinsi ulivyoathiriwa na au kuvurugwa kuhusiana na mkataba huo, kuhusiana na kuvurugwa kwa mkataba huo. Kwa hiyo naomba nisome, na wale ambao wanataka kufuatilia zaidi wanaweza wakaiangalia katika article 20 ya article ya law of the ratifications, sign and ratifications, ambayo inazungumzia termination or suspension or of the operation of the treaty the question of the breach, suala ambalo linahusiana juu ya kusimamisha au kuahirishwa kwa mkataba huo kuhusiana na suala la uvunjaji wa moja ya masharti yaliyokuwemo katika mkataba huo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika article 20, article number 60 ya sheria ya mikataba ya kimataifa ambayo imekuwa signed huko Vienna, Austria. Kwa hiyo mwenye kutaka kuendelea zaidi ataweza kufuatilia huko. Najaribu tu kutoa dondoo kabla sijazipitia katika zile paragrafu ambayo nilisema kutoka 19 mpaka paragrafu 23 kuhusiana na suala hilo. Naomba nisimamie hapo, kama kutakuwa kuna swali la vile vile, kama kutakuwa kuna hoja ambayo itaweza kuibuka, naomba kuisikiliza.
Kaka Shoman,
Naam Eric.
Mimi nitakuuliza au naweza kusema nitakujua Wazanzibari, yani hakuna utaratibu katika situation kama hii wa kupata wanasheria na kwenda kuishtaki Tanganyika katika Umoja wa Mataifa.
Kwa kweli jambo hili naweza kusema si jambo la Watanganyika. Naomba nikujibu kwa ufupi kabisa kwamba jambo hili si jambo la Watanganyika. Jambo hili ni kwamba lilikuwa lina mkono wa Wamarekani na Waingereza.
Ndio ambalo walikuwa wamelipigia chapuo na kulisimamia jambo hili na hapo kufikia. Na ukitaka kuangalia suala hili, angalia katika document ya memorandum of the agreement ya CIA, wameeleza very clear. Kwa hiyo si suala la kwao, bali wao ambao viongozi wa Tanganyika wakati huo walikuwa kama ni maagent tu wa kufanikisha huo mpango. Kwa hiyo ile suala si la Watanganyika, na ndio maana yote ambayo yanafanyika ni kwamba walikuwepo watu nyuma ya suala hilo, na ya mambo yalipokuwa anataka kwenda kombo, kuna mpango ulikuwa umeandaliwa wa kuivamia tena Zanzibar ambao unaitwa Gildana Plan, ambayo ilikuwa ni mpango wa kuivamia kijeshi Zanzibar, na hii ilitokana baada ya kuunganika Tanganyika na Zanzibar, lakini ikawa Zanzibar sasa ilikuwa inategemewa isiingie katika ucommunist, ndio Zanzibar ikaingiza Tanganyika katika ucommunist. Kwa hiyo Wamarekani na Waingereza mbinu zao baada ya kuona kwamba zilifeli, wakaona hawana njia isipokuwa wafanye hiyo plan, na hiyo plan ilikufa baada ya chama cha Conservative cha Uingereza kushindwa katika uchaguzi ule na chama cha Labour. Kwa hiyo plani ile ikabidi iwe ahirishwe. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia document hiyo hivyo hivyo Gildana Plan ambayo unaweza ukaikuta katika maktaba ya CIA, imeelezea mpango mzima na silaha ambazo zilizokuwa tumie askari na mbinu ambazo zilikuwa zifanyike. Kwa hiyo ni plan ambayo iko wazi. Kwa hiyo mpango huu kwa kweli si mpango hasa wa Tanganyika peke yao, bali Tanganyika walikuwa ni agent katika kufanikisha lengo hilo.
Shukran sana. Sasa nimeshaelewa kwa nini hii yani hii mission ya kuidai Zanzibar huru inakuwa ngumu sana, maana ukiangalia mfano South Sudan, jinsi walivyoidai South Sudan yao walipitia Umoja wa Mataifa. Ndio maana nikauliza kwa nini Wazanzibari wasifuate utaratibu ule ule, lakini kwa maelezo yako hayo nafikiri nimekuelewa.
Na mfano si huo tu, ukiangalia hata Ethiopia na Eritrea utaweza kuona picha iko hivyo, na ukiangalia si hiyo tu, ukiangalia hata mfano wa Somali na Somaliland, kwa sababu zote zilikuwa ni nchi mbili tofauti na ziliweza kujiunga katika East African Currency Board, zilikuwa ni nchi mbili tofauti. Na kuna mpango mwingine ambao Waingereza wamefanya ambayo mpaka leo wana hiyo nchi nyingine ambayo inajaribu kupigana katika vita ambavyo vinafanana na Zanzibar, ambayo ni nchi ya Zambia. Unaelewa kwamba Zambia ni nchi mbili?
La, hapana, hapana, This is something new.
Naona. Yeah, kwa hiyo kwa kutaarifu tu ni kwamba Zambia, ile jamhuri ya Zambia ni nchi mbili. Kuna nchi pale ambayo ilikuwa ina kingdom ambayo ilikuwa inaitwa Barotseland Empire, I mean Barotseland, ambayo hiyo nchi ambayo au kwa jina nyingine ilikuwa inaitwa Northern South Rhodesia kwa wakati huo. Na hii ukitaka kuifata andika tu Barotseland Agreement, utaweza kuona saini ambayo ilitiwa huko Uingereza, ambayo Waingereza walitia saini pamoja na Kenneth Kaunda kuweza kuwapatia uhuru au Zambia, na vile vile kuambia ni kwamba lazima waiangalie hiyo Barotseland. Kwa hiyo Barotseland wakati inaunganishwa na Zambia, wao pia walikuwa na watu wengi, walikuwa na watu karibu milioni 5. Angalau Zanzibar tulikuwa tuko watu 300,000, lakini Barotseland ilikuwa na watu karibu milioni 5. Kwa hiyo ukitaka kuisoma unaweza ukaisoma hiyo Barotseland, nafikiri imejaa documentation zake katika BBC. Kama utaingia unaweza ukaikuta katika page za BBC, katika dondoo mbalimbali za mitandao, itafute tu hiyo Barotseland utaipata na utaweza kuona mpaka leo wanapigana na wana some case kama zile ambazo wametokea mashehe wa Mwamsho kusingiziwa kesi za uchochezi za ugaidi na kutoa vizuizini katika kesi, I mean, katika magereza makuu ya Zambia. Na hii kesi aliyoiendesha anaitwa Levison Kingsley ambaye alikuwa ni mwanasheria ambaye kwa sasa hivi nafikiri ni mmoja katika part of department of the ICC The Hague hapo katika mahakama ya kimataifa ambayo ameisimamia hii kesi ya Barotseland. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yapo. Kwa hizo nchi mbili ambazo naweza kuambia ni kwamba Barotseland na Zanzibar we have the same case, ingawa hazifanani sana, lakini hizo ni baadhi ya nchi ambazo zimeingia katika kuvurugwa na Waingereza.
Moderator, naomba dakika moja, naomba dakika moja tu, kuna kitu nataka nikiulize.
Samahani kaka Sherman.
Okay, Sister Happiness nimekuona na Dr. vile vile Dr. Utimbu nimekuona. Wacha kwanza tumpe Sister Happiness. Sister Happiness?
Hapana, kwa sababu mwache tu dokta aendelee, kwa sababu mimi angalau ni mwenyeji, ngoja aendelee tu.
Okay, asante. Dr. umepata upendeleo kutoka kwa sister.
Okay, nakushukuru sana moderator. Ndo narudi kazini sasa hivi, kwa hiyo naomba samahani kidogo. Mimi katika maelezo uliyoyatoa umerifaa kwenye masuala ya kisheria. Umetaja Union Act inavyosema, document zinasemaje, tafsiri yake, umejaribu kusummarize kwa kifupi, inaeleweka. Si jambo geni, ni jambo ambalo limefafanuliwa na wanasheria wengi, akiwemo mwanasheria Awadhi amelifafanua kwa undani sana na linaeleweka, na ndivyo ilivyo yani. Yani kwenye masuala ya kufafanua, kusema la kweli, ni jambo ambalo liko wazi, kila mmoja anajua. Sasa katika kupata ufumbuzi wa jambo la kisheria linatakiwa lifuatwe kisheria. Kuna kipindi tulipata taarifa, kulikuwepo na taarifa kwamba Wazanzibari, ama kwa kutumia mtu mmoja, huwezi kusema Wazanzibari wote, lakini kuna Wazanzibari walifungua kesi katika mahakama ya East African Community, alafu lakini baadaye wakaenda tena katika Umoja wa Mataifa kutafuta ufumbuzi wa swala hili. Unaweza ukatupa up to date nini maamuzi ya mahakama ya East African Community na nini maamuzi ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu kama hivyo ni vyombo vya sheria vilitoa uamuzi, tubezi kwenye hapo, tujue sasa sheria zinasema hivi na sisi tuko hivi, kuliko sisi tukiendelea kusema bwana, hakuna muungano wowote, kwa vyovyote hakuna muungano au hatutaki muungano. To me ina sound ni sawa, lakini sheria inasemaje? Maamuzi ya mahakama inasemaje? Kwa sababu end of the day lazima mahakama itakuwa involved. Sasa mahakama zinasemaje? Tupate, hebu tupe summary kidogo.
Asante sana Dr. Utimbu kuhusiana na suala lako ambalo umeliuliza kuhusiana na suala la kesi la East Africans na la Wazanzibari. Napenda nikujulisha ya kwamba ile kesi waliofungua Wazanzibari kule katika mahakama ya East Africa ni kwamba mahakama ile ilikosa uhalali wa kuisikiliza ile kesi kwa sababu ya kwamba kisheria ni kwamba mahakama ile ni kwamba haitakiwi ihoji uhuru au uhuru wa nchi zile wanachama kama kuhusiana na suala la treaty yenyewe ya East Africa. Na ukitaka kuangalia suala hilo, ingia tu katika hiyo website yao ya East African Court of Justice, unaweza ukaikuta hiyo rulings ambayo inaelezea hivyo, ni kwamba wao walikuwa hawana uwezo wa kisheria kuweza kuitolea maamuzi, pamoja na ile kesi ya mwanzo ambao mwanzo walisema ni kwamba ushafahamu ipo kesi baada ya kupitia katika ile preliminaries ya mwanzo walisema ni kwamba ipo kesi na wakataka ni kwamba pande zote mbili wapeleke vielelezo vyao, lakini ikaja hoja ya kisheria ni kwamba mahakama ile haina uwezo ya kuisikiliza kesi ile kwa sababu inaingilia uhuru wa zile nchi ambazo zimeunda ule muungano wa au makubaliano ya East African Treaties. Kwa hiyo ndio maana ile mahakama ikashindwa kutoa maamuzi. Kwa hiyo kama utakumbuka vizuri, katika kipindi kile ni kwamba kabla haijatoka maamuzi yale, kulikuwa kuna harakati ambazo alikuwa waziri wa katiba na sheria wakati ule, ni kwamba akazungumza ni kwamba Watanzania wana kesi nyingi katika mahakama mbalimbali za kimataifa, hususan katika mahakama za Kiafrika. Kwa hiyo walifikiria labda ile kesi baada ya kutoka pale ni kwamba itakwenda katika mahakama ya Afrika. Kwa hiyo kama unakumbuka vizuri, kuna kesi nyingi ambazo baada ya pale zilibidi ziachwe kuhusiana na kwamba Tanzania walipeleka nia ya kutaka kujitoa katika ile mahakama ya Afrika. Nafikiri ile suala liko wazi, linaeleweka. Sasa walichofanya Wazanzibari, ile ilikuwa ni daraja tu ya kufikia lile lengo ambalo tulikuwa tumekusudia, na tulipeleka petitions katika Umoja wa Mataifa Na ni kwamba hiyo petitions mpaka sasa hivi iko huko Umoja wa Mataifa, na ni kwamba si kupeleka tu, na tukapeleka na vielelezo na documentations na vitu vyote ambavyo vinahusiana na kesi hiyo na ushahidi wa document mbalimbali. Iko na hizo document ambazo tunazizungumza, document hizo za sign ambazo zimekuwa forge, ambazo zinaonyesha nani saini za Karume, na kupeleka samples mbalimbali za saini za Karume kuhusiana na kuonesha uhalali wa saini hizo. Na tunachokifanya au tunachokisubiri sasa hivi, kwa sababu hiyo petitions tayari imeshafika, hiyo petition tayari imeshafika na wao wenyewe wameagree hivyo. Nafikiri ni miezi miwili iliyopita wametuma barua ya kwamba wamepokea hiyo petitions. Kwa hiyo tunasubiria suala hilo, na kila tunaposikia kuna mkutano wa Umoja wa Mataifa huwa roho zetu Wazanzibari hususan huwa zinapata kama furaha fulani, na hususan kama tunavyosikia kipindi hichi cha January, pengine mama naye ataelekea huko Umoja wa Mataifa. Nafikiri kuna kikao cha haki za binadamu. Na katika suala hilo ni kwamba katika ile petitions ambayo tumepeleka ni kwamba inahusiana sana au inazungumzia sana suala la haki za binadamu, hii ikiwa tumeunganisha na matokeo yote ya tangu mwaka 64 na vile vile katika matokeo mbalimbali ya chaguzi, watu kuuliwa na political violence ambazo zinatokea na election violence ambazo zote zimekuwa documentations, zote zimekuwa file huko Umoja Mataifa. Lakini si hayo tu, pamoja na wale ambao walikuwa wanahoji na kupotea na kuwa tortured, ambao wote wamekuwa documentations katika, wamekuwa file katika masuala hayo, na wale ambao mpaka leo ambao wamepotea vile vile wamekuwa registered katika hiyo petitions. Kwa hiyo ndio hatua ambayo ipo. Kwa hiyo Wazanzibari wamepeleka hiyo petitions huko, kwa hiyo tunasubiria suala hilo, na ni kwamba hiyo ndo hatua ambayo Wazanzibari mpaka sasa hivi wamefikia katika suala la kudai nafasi na haki yao ya uwezo wa kujiamulia mambo yao wao wenyewe, kwa sababu kama wanavyoelewa Zanzibar wanajaribu kuchagua, lakini mwisho wa siku matokeo yanapinduliwa kwa sababu hawana uwezo wa kuchagua wala hawana haki ya kuchagua. Kwa hiyo wanaletewa tu kiongozi, huyu ndiye atakayetawaleni, huyu ndiye atakuwa rais wenu. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea. Kwa hiyo Zanzibar they don't have the right for the self determinations or to choose the leaders. Hiyo ndio inayotokea Zanzibar kwa sasa hivi, au hiyo ndio situation ambayo tupo. Kwa hiyo kama wachangiaji walivyosema, faida gani wanapata hao, ndio hicho ambacho kipo sasa. Hoja ambayo inajengeka, ambao kuna hoja ambayo watu wanasema labda Dr. Mwinyi pamoja na mama ni kwamba wote ni Wazanzibari na waziri wa mambo ndani na vile vile ni Mzanzibari, wanaweza kutumia nafasi hiyo kuweza kusukuma hiyo ajenda. Kwa kweli tatizo si wao, tatizo ni mfumo, na tatizo la kubwa ambalo lipo ni CCM wenyewe. Kwa hiyo sisi tunachokiona tatizo si wao tu, lakini CCM nayo ndio tatizo. Sasa tunapoizungumza CCM tunazungumzia mfumo mzima, administrative system ndiyo tatizo. Kwa hiyo ndio wanaofanya hayo yote. Kwa hiyo kama unaelewa vizuri au kama ulivyoona mwaka 2015 ni kwamba mapinduzi yalifanyika, mapinduzi Zanzibar, ambaye alikuwa amiri jeshi mkuu wakati huo alikuwa ni Rais Kikwete, alipeleka jeshi na kuwa vaidi katika ile sehemu ya kutangazia, na watu wakawa chini ya ulinzi, na baadaye akatekwa huyo aliyokuwa mwenyekiti wa tume na kutangaza kufuta matokeo uchaguzi, na kikaendelea baadaye kufanyika uchaguzi mwingine ambayo ilipelekea katika huo mwaka wa 2016 katika mwezi Machi tarehe 20 Machi 2016. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Zanzibar ambayo ndio wanapelekea kukubwa ambacho Wazanzibar wanadai tunadai ni maamuzi yetu yaheshimiwe, the willing of the people of Zanzibar for the self determination. Hiyo ndo hatua ambayo Wazanzibari wamefikia sasa hivi. Sijui kama nitakuwa nimekujibu vyema swala lako ambalo umeniuliza. Nashukuru, naomba nisimamie hapo.
Okay,
Kaka Shoman, naomba kuongezea.
okay, ngoja
Endelea dokta.
nakushukuru kwa maelezo na najaribu kuandika samani, lakini nakushukuru kwa maelezo uliyotoa. Labda swali la nyongeza la mwisho niwaachie watu wengine waweze kutoa mawazo yao. Hoja ya msingi inayodaiwa ni kujitoa kwenye muungano, muungano uvunjwe au ufanyiwe marekebisho. What is a key demand hapa? Labda nataka kuliko mnataka kujitoa kwamba we don't need any union.
Uvunjwe kabisa, sisi au kuna matatizo tufanyiwe adjustment. Ni kitu gani hasa kinachohitajika kusema la kweli? Kwa sababu mchanganya CCM wamekuja kuleta majeshi, sisi tunataka haki zetu tuweze kupiga kura. Hebu niweke sawa kidogo, unataka uvunjwe kabisa, unataka kujitoa kwamba bwana sisi sasa hatutaki kabisa, unataka ufanyiwe marekebisho kwamba kuna tatizo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba na tuyapatie ufumbuzi haya. Tukiyapatia ufumbuzi haya, well, sisi tuko tayari kuendelea. Nini hasa kitu gani hasa kinachohitajika? Okay, basi.
Tunachodai au tunachokizungumza ni kwamba just tunahoji uhalali wa muungano, ndo the issue. Kwa hiyo kama hakuna uhalali wa muungano, utasemaje kama kuna muungano? Kwa sababu tunachojaji sisi au tunachojua sisi ni kwamba hakuna makubaliano ya muungano, hakuna hati rasmi ya makubaliano ya muungano. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba muungano sio halali, kwa sababu ili uwe halali ni kwamba inabidi ukubalike na pande zote na vile vile uweze kukubaliwa na pande zote. Sasa ndio tunachodai sisi kama Wazanzibari, tunachosema ni kwamba muungano uliokuwepo sio halali. Sasa kama kitu sio halali, ina maana kitafutwe kitu ambacho kitakachokifanya kiwe halali. Hicho ndio hoja, na hii hoja iliwahi kupitishwa katika Baraza la Wawakilishi na vile vile katika Bunge la Katiba. Kama mkutano ule uwe ndiyo sasa angalau uweze kurekebisha yale makosa, watu warizie au upitishe sheria ya kufanya uwe mkataba wa muungano ili uweze kuwa watu wajadili huo muungano kwa mapana na watu wakubaliane, ili mkutano uwe na nini. Ndio hiyo hatua ambayo ilikuwa na nini, lakini kwa ugumu wa watawala, lazima nizungumze hivyo, kwa ugumu wa utawala, hiyo kwao ikawa sio issue, kwa sababu waliokuwepo pale wananufaika na huo mfumo ambao upo. Kwa hiyo hiyo ndio hoja. Kwa hiyo hoja ya Zanzibar ambacho wanachodai ni kwamba cha mwanzo ni kwamba muungano sio halali, unaona. Kwa hiyo sasa kama kitu sio halali, unaweza ukaniambia wewe kitu gani ambacho kinachofanyika? Unarekebisha kitu ambacho sio cha halali au unatafuta kitu ambacho cha halali? Naomba nikurejeshe wewe swala hili, Dokta.
Asante Shoman, maana naona ndo umeingia kwenye mawazo yangu na mimi ndo hilo hilo swali nitaka kuuliza.
Asante sana dokta, pamoja na majibu mazuri ya kaka Shoman. Nafikiri amemjibu sawia kabisa, kwa sababu kimsingi ndio yale malalamiko ya Wazanzibari kwa miaka yote ni kwamba hatupo kwenye muungano, tupo kwenye udhibiti, kwa sababu kama ni muungano, muungano umekosa uhalali, na uhalali wa kwanza uliokosa, ziko hoja nyingi. Hoja ya kwanza, wazee wetu wametuambia kwamba upande mmoja, yani upande wa Zanzibar haukutia saini ile hati ya muungano, na ndio maana hati ya muungano, ule mkataba hauonekani. Kila siku na kunakuja vichekesho. Hata bunge la katiba imepelekwa hati ya kufoji na saini ya kufoji. Hili moja. Na la pili, inawezekana watu wanasema umetiwa saini, basi haya umetiwa saini, lakini mkataba wa muungano ndio grand norm, ndio kitu kikubwa. Ndio maanake hizi katiba, kwa sababu kuna watu hasa kwa baadhi ya ndugu zetu wa Tanganyika ambapo wamekosa uelewa kwa swala la muungano, wanadhani katiba ya jamhuri ambayo kimsingi ni katiba ya Tanganyika iliyogeuzwa kuwa ya muungano, wenyewe wanaita ni katiba mama, maanake ndio inayobeba muungano. La, si kweli. Kitu kinachobeba muungano ni hati ya makubaliano ya muungano, na kwa kuwa hati ya makubaliano ya muungano haikutoa mwanya kwa chombo chochote kuingilia hati ile au kubadilisha yale ambayo yamo mule ambayo ni masuala 11. Kwa hiyo mambo yote ambayo yamekuja zaidi ya yale 11 ambayo yapo pale, kama hiyo hati imesainiwa au haikusainiwa, hii inakuwa ni batili. Na ukitizama kutoka 11 sasa hivi tuna sijui 30 na ngapi. Kwa hiyo haya yote ni batili, na hata yale 11 yenyewe ni batili kwa sababu mkataba umesema kwamba mkataba huu wa muungano ili uwe rasmi na ukubalike kisheria lazima uriziwe na bunge la Tanganyika, alafu uriziwe na baraza la mapinduzi la Zanzibar ambalo ndo kama ndio chombo cha kutunga sheria kwa wakati huo ilikuwa inatumika ndio kama bunge. Sasa kwa upande wa Zanzibar baraza la kutunga no, baraza la mapinduzi ambalo ndio chombo lilikuwa lina hadhi ya bunge kwa kipindi hicho halikupitisha, halikuridhia. Kwa hiyo ratification kwa upande wa Zanzibar haikufanywa. Kwa upande wa Tanganyika iko wazi kabisa ilifanywa, na kama mnavyojua mambo ya kiserikali yakishakufanywa official yanakuwa yanatolewa kwenye gazeti la serikali. Ilifanywa hivyo kabisa, haina shaka hii, lakini kwa upande wa Zanzibar haikufanywa. Kwa hiyo watu tunapohoji uhalali, manake hili ni la kwanza kabisa la awali kwamba muungano umekosa uhalali kutoka siku hiyo. Kwa hiyo ukiacha hoja hiyo, nilikuwa nataka kuja kukusaidia dokta kwa lile hoja yako ya kusema kwamba tuende nje. Ni kwamba ukifungua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 5 sehemu ya 7 inaeleza kwamba kutakuwa na mahakama maalum ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni katiba ya mwaka 77. Tujiulize, tokea mwaka 77 mpaka leo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumewahi kuwa na hicho kitu kinaitwa mahakama ya katiba? Hakijawahi kuwepo. Kwa nini hakijawahi kuwepo? Ndio yale tunayoyasema kwamba huu sio muungano bali ni taifa moja la Tanganyika kulidhibiti au kulikoloni taifa la Zanzibar. Na Jumbe yeye ndo mtu wa kwanza kutaka kujaribu kuitumia hiyo mahakama ya katiba ambayo imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaeleza wazi hapa, Mahakama Maalum ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano imeeleza wazi, imefafanua kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini Jumbe alivyotaka kuitumia, nini kilimkuta? Sote tunajua, au kwa wale wasiojua, manake Jumbe alivuliwa nyadhifa zake zote za chama na serikali na akawekwa kifungoni Mji Mwema mpaka mauti ulivyomchukua. Hakuwa na kauli nyingine yoyote. Na kwa wale waliouliza labda vitabu vipi vya kusoma au kuweza kujua mambo haya, nafikiri kama kuna kitu mtu anapaswa akisome ni kitabu alichokiandika Jumbe, The Partnership, miaka 30 ya zoruba ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kitabu hichi kinapatikana maeneo mengi na si ghali, bei yake nafikiri 10,000 tu. Kitafuteni hiki kitabu, ni kimesheheni mambo mengi sana ya muungano, yaani uchafu wote wa muungano umo kwenye kitabu hichi. Nafikiri watu wakikipata kitabu hiki itawasaidia kuyajua mengi ya uovu ambayo yamo ndani ya muungano huu, na ameeleza kwa ufasaha kabisa. Na kimsingi Jumbe hiki kitabu amekieleza kujibu hoja nyingi. Hata Shivji mwanzo alikuwa anadhani kwamba Zanzibar ilifanya ratification kwa sababu Tanganyika walifanya hada. Katika gazeti la Tanganyika waliwahi kutoa taarifa kwamba Zanzibar wameridhia makubaliano ya muungano, jambo ambalo ni uongo, si kweli, haikufanya hivyo. Lakini kwa hiyo Jumbe ni kama alimjibu yeye pamoja na vihoja vingine vya watu walivyovitoa, alizijibu. Kwa hiyo Profesa Shivji ikabidi aingie tena chakachani kwenda kutafuta ukweli, na akaja na kitabu chake cha pili ambacho alikuja kukiri kwamba nimekwenda nilipokwenda, nimefanya tafiti mpaka Uingereza nimefika, Wazanzibari hawakuridhia muungano, na hoja hii ya kwamba Zanzibar walifanya ratification au hawakufanya ikawa imefungwa na ikawa iko wazi kabisa kwamba Zanzibar hawakuwahi kuridhia makubaliano ya muungano. Kwa hiyo nafikiri kwa kujibu swali lako Dokta, ni hivyo kwamba si madai haya yanapaswa watu waende nje, na ni madai ambayo yamo ndani ya nchi yetu, kwa sababu hapa tulipo tunalishwa moto kwa kusudi. Ni kwamba tupo ndani ya utawala wa mabavu kwa makusudi, jambo ambalo halina maana yoyote, na jambo hili linaizorotesha sio Zanzibar tu, hata Tanganyika yenyewe, kwa sababu tukizungumza Tanganyika tunazungumza moja katika taifa lenye resource kubwa kabisa katika ulimwengu huu. Ni taifa ambalo linapaswa liwe tajiri. Nafikiri baada ya Kongo kwa Afrika taifa linalofuata kwa utajiri baada ya Kongo kwa Afrika, nafikiri taifa linalofuata ni Tanganyika kwa kutokana na rasilimali nyingi ambazo inazo, lakini iko wapi katika hatua za kimaendeleo? Ni nchi moja katika mataifa mafukara na masikini ya mwisho, kwa sababu hii, kwa sababu nguvu inayotumika kubwa ya kuidhibiti Zanzibar, nguvu hii ingelitumika kutumia rasilimali zao na kuijenga Tanganyika, leo tungelikuwa tunazungumza Tanganyika moja katika taifa kubwa lililopiga hatua kubwa za kimaendeleo katika ulimwengu huu. Naomba niishie hapo, nikuachie kaka Shoma niendelee. Asante.
Okay, hapo, no, moderator, hebu nipe kidogo ni msemaji aliyopita. Mimi siko katika kupinga madai yanayotolewa, lakini najaribu kutafuta, yani kupata elimu zaidi, yani niongezee kile ninachokijua mimi au ninachokiamini mimi. Katika maelezo yako umeelezea vizuri kabisa kwamba katiba kifungu namba fulani kinasema kuwepo na mahakama ya katiba, kwa maana kwamba ingekuwepo mahakama ya katiba mngepeleka kesi kwenye mahakama ya katiba, ndio pengine labda ingepatikana ufumbuzi. Sasa Waingereza wanasema it is what it is, we are where we are. Hakuna muungano kama kuna muungano, lakini nchi inakwenda na tunaona kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu vitu vinakwenda. Kwa hiyo ni hali iko hivyo. Sasa labda tu niulize kitu kimoja kwa kifupi tu, nini kinachotakiwa kufanyika? What is the suggested solution katika mazingira tuliyokuwa nayo? Nini kinachotakiwa kufanyika? Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, katika sheria lazima kuna kuwepo na mtu anayeshtaki, anayelalamika na mlalamikiwa. Huyu anayelalamikiwa kwamba wewe, si tunataka utupe nchi yetu au tunataka sisi tunataka kujitoa, anayelalamikiwa huyu ni nani? Hebu nisaidie kidogo kwamba bwana, si tunataka kitu chetu hiki, tunataka tupate. Huyu anayelalamikiwa hasa ni nani? Hebu nisaidie kidogo kunipa ufafanuzi. Kwa mfano kama ukienda mahakamani, unayemshtaki wewe nani? Kwamba bwana, mimi tumepata nchi yetu, hatuko huru, tunaletewa watu tu. Huyu ni nani sasa, ili tuweze kumjua anayeng'ang'ania kwamba huyu ndo ana kitu ambacho sisi tunakihitaji ni nani? Hebu nisaidie hapa.
Asante, mi nitajibu kwa kifupi, labda kaka Shoma atakuja kuongezea zaidi. Kwanza kabisa nini kifanyike? Mi kwa muda mrefu nimekuwa nikisema kwamba kuna uhaba wa elimu katika jambo hili, hususan kwa ndugu zetu wa Tanganyika wamenyimwa sana taarifa za mambo haya. Kwa hiyo kwanza watu waendelee kuyapitia, wayajue, alafu wakisha kuyajua wao wanaweza wakaungana na sisi kwenye madai. Unajua madai ya kisiasa unapokuwa hakuna chombo cha madhubuti cha kuyaamua, hata maandamano yanakuwa nayo ni madai, eh? Hata mikutano ya hadhara nayo inakuwa ni madai. Kwa hiyo katika kelele ile itakayopigwa, tukiipiga kelele ile kwa pamoja, hawa watu tunaodili nao hata wawe washenzi au makatili kiasi gani, lakini haiwaondolei uhalali kwamba wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa utafika tu wakati watafahamu, na kuna ile hoja ya msingi sana ambayo ndugu Lissu amekuwa akieleza mara kwa mara kwamba watu wenye akili wanatakiwa wakae mezani kutatua haya matatizo kabla ya kutokea machafuko. Yani wasisubiri watu wamwagane damu ndio waje wakae mezani wanavuja damu. Suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni swala ambalo limekuwa lenye matatizo makubwa, malalamiko yake yamekuwa ni makubwa, lakini yanapuuzwa kwa sababu gani? Yanapuuzwa kwa sababu ya uchache wa udogo wa kijiografia wa nchi ya Zanzibar na uchache wa idadi ya Wazanzibari wenyewe. Sasa hili jambo limekamatwa na mfumo unaongozwa na kikundi fulani katika ngazi ya watawala, sio wananchi wa Tanganyika, lakini upande wa Tanganyika kwa hakika. La kwanza kabisa ni hilo kwamba kama kuna madai, kwa sababu unajua hivi vilio kwa miaka yote tumekuwa tukivipiga upande mmoja tu wa Zanzibar, lakini angalau sasa ndugu zetu wa Tanganyika mmepata uelewa, mnatuunga mkono. Kwa hiyo tunaomba haya madai tuyadai pamoja, kwa sababu hata nyinyi mnayo haki ya vile vile kufaidi rasilimali zenu ambazo hamzifaidi tu kwa sababu ya huu muungano unaoitwa muungano. Lakini na hilo jingine kwamba ni nani tunawadai, nafikiri nimesema kwamba tunadai kile kikundi, kwa sababu hata wale ambao wamekuwa wakisema kwamba huu ni wakati mzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano ni Mzanzibari, Mama Samia, imetokea hivyo by accident tu, ni kwa ile ajali tu ambayo Mungu aliipanga, lakini bila ya hivyo isingetokezea. Kwa hiyo Mama Samia, mi si kama namtetea, lakini ukweli ni kwamba Mama Samia yuko ndani ya mfumo na hatofanya lolote ambalo yeye analitaka lenye kuleta sura ya wema au sura ya uadilifu au sura ya haki katika muungano au jingine lolote, ule mfumo kama hujamshughulikia. Mfano mdogo, turudi siku chache alipoingia madarakani, kiongozi wa nchi anaitwa Amiri Jeshi Mkuu kusimama mbele ya hadhara, kusimama mbele ya vyombo vya habari akasema kwamba watu wanaonewa, mahakama inahusika kwa kuwabambikia watu kesi feki, jeshi la polisi linahusika kuwabambikia watu kesi feki. Ile ni kauli ngumu na ni nzito nzito sana. Nini kilichofuata? Baada ya muda mfupi tukaona baadhi ya ndugu zetu wakitolewa mahakamani na wakitolewa magerezani, vizuizini, na akiwemo ndugu yetu Mdude Nyagali alitolewa na wengine wengi, hata ndugu zetu mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar takriban miaka 8 9 wako ndani. Kwa nini wako ndani? Kwa sababu ya dai tu la haki ya Zanzibar katika muungano, nao walitolewa na wengine wengine ambao hatuwajui. Kwa hiyo ukitizama, tatizo sio Mama Samia wala tatizo sio kwamba yeye atakaa na Hussein Mwinyi, tatizo ni mfumo. Kwa hiyo sisi tunachopaswa kukifanya kwa wale ambao angalau kwa uchache kidogo tumeshapata uelewa wa haya mambo, tuwaelimishe na wenzetu kwa kile tunachokijua, na mtu asichokijua na yeye amsikilize mwingine ajifunze, alafu tutoe kelele zetu, tutoe madai yetu kwa pamoja. Tunamdai nani? Tunaudai mfumo, mfumo ambao kwa kiwango kikubwa.
Hii ni taarifa kidogo
Yes, kaka.
ya sorry kaka, mimi nitatofautiana nawe kidogo kwamba Rais Samia anaweza akawa hana nguvu kiasi hicho, tatizo ni mfumo. Nakubaliana na wewe, tatizo ni mfumo, lakini Rais Samia na Rais Mwinyi wana nafasi kubwa sana. Kauli yao inaweza kaset direction ya nchi. Kwa mfano Rais Samia akitoka akisema tunahitaji katiba mpya, I can guarantee you, hata kama mfumo utakataa, kuna power ya wananchi itaenda nyuma yake, na akipata hiyo power ya wananchi nyuma yake, kuna watu watakubaliana na katiba mpya kwa sababu tu yeye ni rais. Rais is very powerful brother, alafu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naelewa hiyo pati kwamba mfumo unaweza ukamvuta ukafanya hivyo ukamsumbua, lakini legacy kubwa ambayo anaweza kaa nayo Rais Samia na Mwinyi ni kupushi ajenda ya katiba, na wakipushi hiyo ajenda, it doesn't matter hata mfumo useme nini, watapata mass support na hii kitu itaenda tu. Sasa mimi naona kama tukisema Rais Samia hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya mfumo, then what's the point ya yeye kuwa rais? I mean, what's the point? Rais Samia kuna kauli nataka nikumbuke, yani akisema kauli moja, tumesema kauli moja kuhusu Ndugai, tukaanza kusikia watu wakaanza kumkataa Ndugai hadi wakina Gwajima ambao walikuwa nyuma ya Gwajima, walikuwa nyuma ya Ndugai, wakina Msukuma, yani tukaanza kuwasikia the president wa Tanzania is very powerful. Ili mimi nafikiri hapa naweza nikatofautiana nawe kidogo. Tunachohitaji ni kauli yake tu, lakini akiwa anaendelea kutoa kauli ambazo ziko very controversial, kwa mfano kauli za Mbowe juzi ametoa kauli ya watu wale kadi ya kamba ya mbuzi sijui urefu wake. Ile kauli ina set tone fulani ambayo inakuwa kama ni license ya watu kuanza kufanya mambo fulani. Kwa mimi naomba sana disagree na wewe kwamba Rais Samia hawezi kufanya kitu kwa sababu ya mfumo. Kama hawezi kufanya kitu, there's no point ya yeye kuwa rais. Asante.
Shukran sana kaka Ribe, na ni sahihi kabisa. Tunapokuwa kwenye mijadala tukatofautiana mtazamo au maoni baadhi ya wakati ndio kiubinadamu na ndivyo inavyotakiwa. Lakini tunapokuwa kwenye mjadala kama hii, maanake tupo kwa ajili ya kujifunza, kila mmoja anakuwa anajifunza kutoka kwa mwenziwe. Mimi ninaposema kwamba kuna shida ya mfumo sina maana kwamba yeye hawezi kufanya lolote, na nafikiri nimesema hapo kwamba yeye kauli yake ambayo ni ngumu kuitoa, alisema kwamba mahakama na jeshi la polisi linahusika kuwabambikia watu kesi na matokeo yake kuna watu wakatolewa. Kwa hiyo hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba anayo nguvu ya kufanya, lakini yeye tu ni maamuzi yake, na hili jambo ni kubwa sana na tofauti tunavyolifikiria. Na nitakupa mfano kile kilicho ambacho kipo sasa hivi Zanzibar, ile GNU CCM hawakuitaka na walikuwa wanapita kila mahali kuwaambia watu wasijiunge, wakapiga kura ya kuikataa kwenye ile referendum, lakini kwa sababu Rais Karume aliona kwamba hii itakwenda kutengeneza mustakabali mpya wa Zanzibar. Kuna mkuu wa wilaya mmoja akawa anapita anasema wazi wazi alichokifanya Rais Karume alimtoa tu madarakani, na ninavyokwambia, miongoni mwa viongozi waliowahi kuwa nafasi za juu ambao akishafikia kwa urais wa Zanzibar, Amani Karume ni miongoni mwa viongozi ambao wanachukiwa sana na CCM kabisa kabisa, kwa